Kwenye michezo ni kwamba mashindano ya kitaifa ya michezo ya shule za upili muhula wa kwanza yalianza rasmi hapo jana katika shule ya Hill School huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Wenyeji kutoka Bonde la Ufa walionyesha matokeo mazuri katika siku ya kwanza. Mwanahabari wetu Wycliffe Orandi yuko huko Eldoret kwa taarifa hiyo na ametupasha zaidi.
Katika mashindano ya mpira wa kikapu kwa wanaume, Laiser Hill kutoka Bonde la Ufa inaongoza kundi B baada ya kuilemea Sabanli kutoka Kaskazini Mashariki alama 155 kwa 19. Nao mabingwa watetezi Dr. Agri kutoka Pwani walianza vyema kampeni yao baada ya kuinyuka Onjiko kutoka Nyanza alama 60 kwa 53.
Winning against Onjiko is a big bonus for us as we march on to play Laiser Hill and the team from Northeastern before we qualify for the semi-finals.
Lukenya inaongoza kundi A baada ya kuishinda Thika High, huku shule ya upili ya Dagoretti kutoka Nairobi ikiicharaza Friends School Kamusinga. Kwa upande wa kinadada, mabingwa watetezi Kaya Tiwi kutoka Pwani wanaongoza kundi A baada ya kuwagaragaza Honorable J Mamin kutoka Kaskazini Mashariki alama 122 kwa nunge. Katika mechi nyingine ya kundi A, Butere iliwacharaza Ototo kutoka Nyanza alama 67 kwa 49. St Joseph kutoka Bonde la Ufa inaongoza kundi B baada ya kuishinda Clay International kwa alama 74 kwa 34, huku Loreto Girls kutoka eneo la Kati ikiishinda Our Lady of Mercy ya Nairobi alama 37 kwa 31. Katika mchezo wa raga wachezaji 15 kila upande, All Saints Embu kutoka eneo la Mashariki wanaongoza kundi A baada ya kuilaza Mang'u High alama 22 kwa 6.
Game ya leo imekuwa good, although tulianza a bit low kidogo. Tume come back in second half ndio tries zimeanza ku come in na boys ndio wamesettle into the game. Mangu was not an easy team. They were a bit heavier than us, but we have managed. The boys were up to the task.
Ofafa Jericho kutoka Nairobi ni ya pili baada ya kuishinda St Patrick kutoka Bonde la Ufa alama 19 kwa 11. Katika kundi la B, St Anthony's Kitale iliigaragaza shule ya upili ya Kisii alama 8 kwa 6. Katika matokeo mengine, mabingwa watetezi St Anthony Kitale waliilaza Meru School mabao 2 kwa nunge katika mpira wa magongo, huku shule ya Kamito kutoka Bonde la Ufa ikiwalemea mabingwa watetezi Hospital Hill kutoka Nairobi mabao 31 kwa 29 katika mchezo wa handiboli. Shule za upili za Bonde la Ufa ambao pia ni wenyeji wameweza kunawiri katika siku ya kwanza ya mashindano haya ya kitaifa ya shule za upili muhula wa kwanza hapa mjini Eldoret. Mashindano haya yanatarajiwa kuendelea hapo kesho, ambapo pia tutashuhudia mbio za nyika za kilomita 8 na kilomita 6 kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Wycliffe Orandi, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Taarifa hiyo ya Orandi na